Amoni, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko vizuri?
Jumamosi njema kabisa, niko poa.
Taarifa za michezo kubwa kuliko linalohusu timu yako ni kutambulishwa kwa meneja mkuu Dimitar Pantev. Kwako Amon, umeipokeaje taarifa hiyo?
Nimeipokea vyema, lakini kidogo nilikuwa naomba kwanza nianze na hizi adhabu kabla ya kocha. Tunawashukuru TFF kwa kuangalia yale makosa yaliyotokea na kuweza kuwafungia wale wachezaji waliocheza mchezo mbaya. Lakini pia nilikuwa nawakumbusha TFF mwaka jana tarehe 14 mwezi wa 11 2025 24 Miguel Gamondi alifungiwa mechi tatu. Tarehe 16 Miguel Gamondi alifukuzwa na klabu ya Yanga, hivyo hakuweza kuzitumikia zile mechi tatu. Lakini kitu cha ajabu, ligi imeanza msimu huu, Singida imecheza mechi mbili, Miguel Gamondi ndo kocha mkuu. Je, ile adhabu ya msimu uliopita ameitumikia wapi?
Kanuni zinasema nini?
Kwa sababu kanuni nani alikuwa amefungiwa mechi tatu, ilitakiwa alivyoondoka amerudi ameajiriwa na Singida akae mechi tatu bila kuchezesha, akae jukwani. Lakini unashangaa TFF hawajatoa tamko lolote wala hawajatoa maelekezo yoyote. Kwa nini mpaka saizi Miguel Gamondi ameendelea kufundisha Singida Black Stars ingawa alikuwa amefungiwa na alikuwa amepigwa faini ya milioni 2? Kwenye faini hatuna shida kwa sababu najua yule alikuwa ni mwajiriwa wa Yanga, klabu yake itakuwa ilimlipia ile faini, lakini ile la mechi tatu alifungiwa, hakuweza kusimama kwenye mechi yoyote. Tunawakumbusha TFF ili nalo waliangalie na waendelee hivi hivi, wao wachezaji wawalinde wachezaji wengine. Unaona kama hawa kina Blaka na huyu mwenzake wa JKT saizi wana cost timu zao kwa sababu wanakwenda kukosa mechi tano kutokana na hizi kanuni mpya za msimu huu. Kwa hiyo tunawapongeza TFF, lakini pia tunawakumbusha hayo yaliyopita wasiyasahau, watolee nayo ufafanuzi. Sasa tukija kwenye kocha
Tumalizie kwanza hapo kuhusu hizo adhabu ambazo zimetolewa na mamlaka ya soka. Kwa upande wa JKT Tanzania, adhabu hiyo ameipata mwamuzi wa kati pamoja na lineman wake. Lakini kwa upande wa Young Africans dhidi ya Mbeya City amelimwa mwamuzi wa kati pamoja na Bacca, lakini lineman hajapewa adhabu hiyo. Maswali ni mengi sana kwa wana michezo. Hiyo kwako imekaa vipi?
Kweli kwa upande wa Mbeya ilitakiwa linesman wote wawili wafungiwe kwa sababu linesman wa kwanza aliliona lile tukio la Bacca, hakuweza kutoa ushauri wowote. Linesman wa pili ilikuwa ni karibu na yeye lile tukio la penalty wa upande wa Yanga, ambako zote hizi mbili zingekuwa ni penalty na wachezaji kupewa kadi, lakini wao hawakuweza kuchangia. Lakini tunashangaa TFF ni kwa namna gani wao wametoa maamuzi ya kutowafungia pamoja na wao nani wasimamizi wao. Lakini upande wa JKT sababu kubwa naona ni kwa sababu ni nani ni beki ambaye alimchezea forward wa Azam ambaye alikuwa anastahili kupewa kadi nyekundu, lakini hakuweza kutoa kadi nyekundu, alikwenda mpaka kushauriana na linesman, lakini tulichoshangaa alivyorudi akaweka tu faulo, hakutoa kadi yoyote, ambapo yule forward alikuwa na nafasi ya kwenda kupata goli. Nadhani hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa. Kwa hiyo na wale wa linesman wa upande wa Mbeya City na wenyewe itakiwa wafungiwe. Nadhani hao ni, unajua kwanza mambo haya ni watu wanashauriana. Kwa hiyo hatujui labda walishauriana vipi wao wenyewe.
Au bado maamuzi ya mwamuzi wa kati yanabakia kuwa ndio ya mwisho?
Ya, hiyo inasimama kwa maamuzi ya mwamuzi wa kati ndio maamuzi ya mwisho. Inawezekana labda katika ripoti mwamuzi alishauriwa, lakini yeye labda hakuchukua action. Kwa hiyo yeye maamuzi yake ndio yanabaki kuwa maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo kosa linabaki kuwa la kwake. Ndio.
Sawa Amon, tutoke kwenye hilo sasa tuelekee huko unakokutaka wewe. Meneja mkuu wa Wekundu wa Msimbazi ametambulishwa, Dimitar, pale ndani ya Wekundu wa Msimbazi akitokea Gaborone United. Kwanza wewe umelipokea vipi?
Kwanza nimepokea vizuri. Tumempata kocha. Unajua Dimitri huyu ni mtu wa Bulgaria. Nadhani kuanzia 2011 ndo karia yake ya ukocha sasa ilianza. Alikuwa ni mchezaji 2011 alikuwa mchezaji, lakini akawa assistant coach. 2012 akapewa ukocha huku akiwa ni mchezaji. 2013 14 alikuwa bado mchezaji, lakini akapewa timu ya taifa ya Bulgaria Kuwa kocha wa michezo ya futsal. Michezo ya futsal hii ni michezo ya mpira wa miguu ambayo inahusisha kwenye kiwanja kile kidogo. Inakuwa na wachezaji 6-6 kila upande. Alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Bulgaria. 2015 akaja kuwa kocha tena, kocha mkuu wa timu pale pale Bulgaria, lakini pia akiwa mchezaji. 2016 akarudishwa tena timu ya taifa kuwa kocha wa futsal, ambapo alifundisha muda huo. Akatoka 2018 akatoka akaenda timu nyingine kuwa kocha mkuu. Ameenda Afrika, amekuja mwaka 2022 ambako alifikia Victoria Cameroon na kufanikiwa kuipa ubingwa ile timu. Alitoka hapo akaenda Sierra Leone. Sierra Leone hakukaa sana, akarudi Victoria akamhitaji tena akarudi. Ambapo na Victoria nako hakukaa sana, kumaliza sidhani kama alimaliza miezi 6. Aliondoka pale akaenda Botswana ambako alienda kuna timu inaitwa Orapa. Orapa nako hakukaa muda mrefu. Ndani ya msimu huo akaenda Gaborone. Hawa Gaborone walikuwa na muda mrefu hawajachukua kombe la ligi kwa sababu kwa kipindi hicho Jwaneng Galaxy ndo walikuwa wameimiliki ile Botswana. Wao ndo walikuwa wanachukua makombe back to back. Kwa hiyo yeye ndio alikuja kuipa tena Gaborone ubingwa wa nchi ile na kuifanya Gaborone ije kimataifa. Ana leseni ya UEFA A. Leseni hiyo alionayo kwa huku kwetu kuanzia nchi yetu pamoja na kafu inakuwa ni kama kafu B. Sasa ukiwa na kafu B maana wewe unahesabika kama kocha msaidizi, ambako kwa ili uwe na UEFA Pro huku unahesabika kama kafu A, unaweza ukasimama kama kocha mkuu. Kwa nadhani labda viongozi wetu hawakulitambua hilo mapema kwamba huyu alikuwa na UEFA A, kwa sababu ukiwa na UEFA A huku huwezi kuwa kocha mkuu. Kwa ndo maana akapewa nafasi ya umeneja ili aweze kukaa katika benchi la ufundi. Kwa vyovyote vile Matola ndiye atakayekuwa kocha mkuu kwenye makaratasi, lakini kwenye kitimu atabaki kuwa Dimitri. Nadhani haya ni makosa ambayo viongozi wetu hawakufanya analysis mapema. Lakini kitu kingine kinachojiuliza, je, huyu kocha hakutuma nani CV zake? Kwamba wakaangalia huyu kocha ana nani leseni gani ya ukocha? Ili hata kama wanamchukua anakuja kukaa kwenye benchi, tunajua kabisa anakaa kama kocha mkuu. Lakini tunashukuru ni kocha mzuri. Ukiangalia timu ya Afrika amekuja na miaka kama mitatu, ana makombe mawili katika nchi mbili tofauti. Mpira unachezwa unaonekana. Ni sawa tu na mpira ambao tunacheza Simba, mpira wa pasi mpaka tunakwenda kushinda. Kingine ningewaomba viongozi wamtafute kocha mbadala ambaye atakuja kuwa kocha msaidizi katika klabu ya Simba kwa Dimitri. Najua Dimitri yeye anakuja na kocha yake msaidizi. Yeye atakuja na mtu mmoja ambaye atakuwa kocha yake msaidizi. Lakini upande wa uongozi wanatakiwa watafute kocha mwingine mbadala ambaye atakuja kuwa kocha msaidizi wa Dimitri kwa upande wa wazawa.
Kwani Matola si yupo?
Matola yupo lakini kakaa muda mrefu, na kuna kama unaweza kujua kuna kipindi makocha wale waliokuwa wanapita walikuwa hawamtakii mema, walikuwa wanasema yeye ndo chanzo cha kuiharibu klabu, kwamba yeye ndo alikuwa kirusi kwa kipindi kile, na amekaa ni muda mrefu. Saizi Matola anatakiwa naye atafute changamoto mpya, aondoke ndani ya Simba atafute changamoto mpya. Ameshakuwa ni kocha mkubwa, amekaa zaidi ya miaka 10, amekaa na zaidi ya makocha 12 hadi 15. Kwa hiyo anatakiwa atafute changamoto mpya.
Kwani kwa ushindi huu aliopata mechi iliyopita, jina lilianza kuimbwa kwamba Matola anatosha.
Kwangu mimi bado hatoshi. Kwangu mimi bado hatoshi. Naona zaidi zaidi ni jitihada binafsi za wachezaji. Kwa sababu safari hii tulisajili wachezaji ambao ni wazuri, hivyo wanaweza kuhimili mechi hizi ndogo, wanaweza kuhimili, lakini pale tunapokutana na mechi kubwa itatuia vigumu sana tukiwa chini ya Matola.
Vipi kuhusu research ya wekundu wa Msimbazi? Kwako umesema imekutia hofu hivi au kwenye analysis ya kutafuta kocha. Wao wamemtambulisha kama meneja. Kuna haja tena ya kusema kwamba analysis yao haikuwa vizuri mpaka kumtambulisha kuwa meneja?
Yaani hapo kwa chanzo ambacho mimi nakijua, wao walikuja kujua kuwa hana nani leseni ya UEFA Pro, tayari walikuwa washalipa pesa ya nani ya ile pesa ya kwanza ya malipo ya awali. Sasa ile pesa haiwezi kukua refund. Kwa hiyo wamekuja kujua wakasemaje, sasa tutafanyeje? Inabidi tumchukue hivi hivi, lakini aje kuwa meneja.
Kwa hiyo ni hawakufanya research. Kwa hiyo kumleta kuwa meneja, hebu imagine klabu ya Simba ina meneja yule nani, yule Imam ndo meneja wa klabu, si timu inakuja na mameneja wawili. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo ni walikosea, kwa kweli walikosea, hawakufanya analysis ya mapema. Na hii ni changamoto kwa kipindi ambacho hiki ligi inakuwa imeanza, kumpata kocha ambaye anakuwa ni kocha bora woge inakuwa inachukua ni muda kidogo na inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo na ukiangalia pia tuna mechi hapa tarehe 17, tuna wiki mbili tu za kujiandaa. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kocha wa mapema ambaye atakuja kuiunganisha timu yetu iendelee kufanya vizuri na hatimaye tuweze kuingia group stage katika Champions League.
Kwani Dimitri sio kocha bora?
Ni kocha bora, tumeletewa ni kocha bora, lakini vigezo vya CAF na nani na TFF yeye havimruhusu kuwa kocha mkuu. Mfano mzuri ni kwa Dabo. Dabo na yule aliyekuwa kocha yake msaidizi. Dabo alikuwa na UEFA A, hakuwa na CAF. Ilibidi mpaka Dabo aende akasome CAF A ndipo alipoweza kuruhusiwa kuwa kocha mkuu. Kwa muda wote utakuta pale Azam aliyekuwa anahesabika kocha mkuu ni Bruno Ferri, kwa sababu Bruno Ferri alikuwa na kigezo, ndo sawa na Dimiti. Dimiti hana kigezo cha kuwa kocha mkuu, kwa hiyo yeye atahesabika kama meneja. Hata katika zile tuzo za mwezi ikitokea Simba anatoa kocha, yeye hatatoka kwa sababu yeye sio kocha mkuu, hana kigezo, ni mpaka aende akasome. Otherwise labda klabu watuambie kuwa Dimiti yuko katika masomo ya kupata hiyo leseni ya UEFA, UEFA Pro ama CAF A, hapo sawa. Lakini kama hayupo kwenye masomo, hiyo ni changamoto, ni changamoto. Kwa hiyo kweli walikosea sana.
Sea.
Walikosea sana kwa sababu zile kozi mara nyingi huwa zinachukua mwaka mmoja mpaka miezi 18.
Muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Lakini nikukumbushe tu kuna kocha ambaye alikaa jukwaani pale Wekundu wa Msimbazi, hakukaa hata kwenye benchi la ufundi. Alikuwa anaitwa Didier Gomes da Rosa. Sijui una kumbukumbu hizo?
Nazo.
Hii hali ishatokea kwa Wekundu wa Msimbazi, imejirudia kwa mara nyingine tena.
Kipindi kile Didier Gomes anakuja ndo kipindi kile sheria za CAF zilikuwa zinabadilishwa. Kwa hiyo aliajiliwa kipindi sheria zilikuwa bado hazijabadilishwa. Zimekuja kubadilishwa Didier Gomes akiwa tayari ni kocha. Kwa hiyo kipindi kile ilitakiwa wajifunze kwanza kipindi kile mpaka saa hizi, lakini hawajajifunza, viongozi wetu hawajajifunza kutoka kipindi kile, kwa sababu sheria zilibadilika na kocha wetu hakuweza kukaa kwenye benchi, alikuwa anakaa jukwani.
Swali langu, Simba wamefanya tafiti ya kutosha au analysis ya kutosha pale walivyomtafuta kocha, ama ni baada ya kiwango bora kuonyeshwa na Gaborone akiwa anasimamiwa na Dimitar?
Kwangu mimi hakufanya analysis. Kile kiwango ambacho kilioneshwa na Gaborone na baada ya kuangalia zile sehemu alizopita kwa muda mfupi aliokaa Afrika na kuweza kuchukua makombe mawili, nadhani ile ndio kilikuwa kishawishi kikubwa cha viongozi. Lakini pia kulikuwa na kutopanua uwepo wa akili kwamba tutafute kocha mwingine tofauti na huyu. Nadhani yani yule walikurupuka tu kwa sababu waliona kiwango alichokionyesha akiwa na Gaborone. Alafu Gaborone ambayo ilikuwa imekaa kwa muda haijachukua makombe, yeye kaja mara moja kaipa kombe. Ama ile Victoria ya Cameroon, ukiangalia viwanja vya Cameroon vilivyo vibovu, kaja na kuipa kombe. Waliona atakuwa ni kocha mzuri. Lakini pia ile nani yake ya yeye kuwa kocha wa timu ya taifa ya Bulgaria katika mchezo wa futsal, nadhani na yenyewe iliwashawishi viongozi.
Vipi kuhusu sasa hapo umeshazungumzia swala la kocha vizuri. Vipi kuhusu Wekundu wa Msimbazi na hatima yao ya kimataifa kwa unavyoiona na hivyo mambo ambayo yamefanyika?
Kwa kuwa huyu tayari tumeshapata kocha ambaye tumeambiwa ni meneja, ataiunganisha timu. Tuna wiki mbili, japokuwa tuna wachezaji kadhaa ambao wamekwenda timu ya taifa. Watarudi nadhani baada ya tarehe 15. Kwa hiyo lazima, lakini hawa waliopo wanaweza wakawa chini ya kocha, na mpaka sasa manake hakuna mchezaji ambaye yuko first 11 kwa sababu huyu ni kocha mpya, yeye ndo anaangalia nani ataonesha performance kwenye mazoezi, hivyo ndo atakayempanga. Kwenye hii mechi ya hawa Nsingizini Hotspurs wa kutoka Eswatini, sina shaka tutafuzu kwenda hatua ya makundi. Nadhani kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja ndo tutajua kama hiza kocha ataweza kuimudu klabu ama atashindwa.
Tukiingia hatua makundi waga inakuwa ni ngumu kwa sababu timu zinazo kuingia hatua makundi inakuwa ni asilimia kubwa ni timu kubwa ambazo zina makocha wazoefu, zina wachezaji wakubwa. Kwa hiyo mpira unaochezwa ni mpira wa kutumia mifumo na mbinu. Yeah.
Shukrani sana hapo.
Asante sana.